Gravity, nafikiri nishai kuizungumzia. Hii inamfanya kuwa mwepesi kugeuka kwenye mazingira ya hatari pindi anapokabiliana na shinikizo kutoka kwa mpinzani, si ndio? Na anapofanya shinikizo pia anakuwa na uwezo ana ile wanaita close control. Close control maana yake ni kwamba anavopokea mpira unakuwa hauendi mbali, kwa hiyo ana uwezo wa kucheza kwenye mazingira finyu, especially unapocheza na timu ambazo zimefunga uwanja, umenielewa? Katika bao ambao wamefunga dhidi ya Orapa United ambao ndio lilikuwa bao lililopelekea wao kupata ushindi mkubwa zaidi kwenye michuano ya kombe la shirikisho kihistoria, aliweza kuonyesha hichi kitu baada ya kupokea pasi kwenye mazingira finyu ambayo ilipigwa na Razak Sise, akaicontrol vizuri na kuweza maana aliweza kuinterchange pass baada ya yeye kufinya akamwekea mtu, baadaye akarudishiwa yeye akaweza kufunga bao. Nafikiri unaona jinsi ambavyo yani unapata picha jinsi ambavyo mimi najaribu kumuelezea. Kipindi hicho au Orapa walikuwa wengi kwenye eneo lao. Sawa. Kwa hiyo inakupa tu picha kwamba ni jinsi gani ambavyo, lakini ana silaha nyingine ambayo inamsaidia yeye kuweza kuwa hatari zaidi. Manake ana uwezo wa kufanya kuoppose, kufanya zile movement opposite na jinsi ambavyo madefender wa timu pinzani wamekaa. Labda kwa Kiswahili niweke hivi, ana uwezo wa kufanya mikimbio kinyume na mwelekeo wa wachezaji au walinzi wa timu pinzani. Maana walinzi wa timu pinzani wengi wakiwa wamejikusanya kwenye eneo ambalo kuna mpira, wameconcentrate wapi kuna mpira ili wazuie progression. Yeye anatumia nafasi kuweza kufanya movement kwenye hilo eneo ili kuweza kupokea mpira ndani ya box kutokea katika eneo ambalo alikuwa amesimama. Si unanielewa? Na ndio hili goli ambao walifunga dhidi ya Racing Club tarehe 18 Mei mwaka 2024. Aliweza kufanya kitu kama hicho. Ma defenders wameconcentrate zaidi kwa mtu ambaye ana umiliki wa mpira. Baadaye yule mtu mwenye umiliki wa mpira anapiga pass kwenye eneo ambalo Salifu Diarrassouba yeye ndo alimpa option, kwa sababu aliweza kufanya movement katika migongo ya walinzi ambao waliconcentrate eneo moja na yeye kupokea mpira katika control ya hali ya juu, kwa sababu mpira ukiwa ndani ya box ukikosea ku control, either goalkeeper ucheze au beki aje au clear, lakini yeye control yake inamfanya kuweza maana ile first touch yake kwanza ni ya kiwango kikubwa ambayo ndo inamfanya mchezaji kuwa bora au kutokuwa bora. Cha kwanza ni ile first touch yake. Kwa hiyo akautouch ule mpira na kuweza kumalizia. Si unanielewa? Yeah. Kwa hiyo ni mchezaji wa aina hiyo, lakini vile vile watu wasisahau ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kutumia mipira aina yote ya free kick. Ni mpigaji mzuri wa mipira ya kona na ndo anamtumia zaidi. Ni mpigaji mzuri wa mipira ya free kick. Of course watu wakareview mchezo dhidi ya FC Muna mwaka 2024. Of course ni msimu uliopita. Aliweza kufunga bao moja katika ushindi wa mabao 2-0. Bao hilo aliweza kufunga kwa mpira wa free kick, yani free kick ya moja kwa moja, na free kick ile iliweza kutosha kuwapa ushindi wale ASEC ya mabao 2-0, umeelewa? Lakini vile vile ni mchezaji ambaye ana vision, ana uwezo mkubwa wa kutengeneza nafasi. Nafikiri watu wakifuatilia kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika msimu uliopita, achana na huo uliomalizika msimu wa nyuma yake, huyu Salifu Diarrassouba alikuwa na wastani wa kupiga key pass 2.6. Umeelewa? Amezidiwa na Pacome Zouzoua 2.8, maana kamzidi kidogo sana, pamoja na Hamed Shibi ambaye ni beki wa Pyramids, yeye alikuwa na wastani wa kupiga key pass 3.1 kwa kila mchezo na kumfanya yeye kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanatengeneza nafasi nyingi zaidi. Na katika kikosi cha ASEC yeye ndo amekuwa akiongoza kwa ku create nafasi, ndo creator, kutokana na uwezo wake mkubwa kwanza wa kusoma ile mikimbio ya timu pinzani, lakini ufanisi wake kwenye zile cross ambazo amekuwa akiattempt ni mkubwa. Umeelewa? Lakini kingine miongoni mwa silaha yake pia ambayo hayuko nayo ni pamoja na uwezo wa kujiposition katika eneo la nimekwambia golden square na kujaribu kusubiria either pass kutoka kwa teammates ambao kwa mara nyingi anakuwa baina ya mistari, au kusubiria zile second balls ambazo zinajitokeza pale na kuweza kufanya attempt nje ya box na kuweza kufunga. Miongoni mwa mfano hai wa hizi movement ni katika mchezo dhidi ya Zamon FC msimu uliopita. Uliweza kutoka mpira mrefu kutoka kwenye eneo la kiungo ukatua kwa Sejipo Kuu ambaye akamsetia huyu Salifu Diarrassouba kwa kichwa, alikuwa katika hilo eneo akastrike na mpira kwenda moja kwa moja golini. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana zile similar characters na Stephane Aziz Ki katika aina yake ya kucheza. Sawa. Sasa huyu mchezaji mtu anakuja anakwambia wa kawaida, kwani watu walitaka apae. Huyu ni mchezaji mkubwa, sio unaelewa? Huyu ni hazina, yani kwamba unaweza ukamtia kwenye timu, performance atakayoonyesha msimu huu kama ni 5 star, performance inayokuja ni inakuwa 5 star plus, inaongezeka kwa sababu ya umri wake, bado anajifunza, bado ana machua, bado ana uwezo wa kuoffer kitu kikubwa zaidi na ni promising.
Manake kadri muda unavyozidi kwenda anaongezeka ubora. Ni bonge moja la player. Sasa wajuaji watakwambia sio mchezaji mzuri. Hapana, sio kitu kama hicho. Ni mchezaji mzuri na maybe inaweza ikawa tactics za wapinzani kuweza kuwatoa kwenye reli Simba Sports Club. Pia inaweza ikawa inatumika kama hivyo kwamba wanasukuma kete kwamba huyu mbaya, kila mchezaji mzuri anayehusishwa huyu mbaya wa kawaida wa kawaida wa kawaida. Media wanabeba hizo, wanakuja huyu mbaya, huyu mbaya, huyu mbaya. Umeelewa? Lakini kiuhalisia kwa upande wangu naona ni bonge moja la mchezaji, ana uwezo wa kuofa kitu kikubwa kwenye eneo la ushambuliaji la Simba Sports Club. Na ni mzuri sana kucheza kwenye maeneo finyu, yani kwenye tight areas zile. Nafikiri goli lake alilofunga dhidi ya Racing Club, amefunga goli dakika ya 88. Maana Racing Club walikuwa wanaamini mechi inaisha sare ya bao 1-1, acha tuzuie hii alama moja. Wamejikusanya wengi kwenye eneo lao. Yeye kaja kafumua dakika ya 84 wakiwa kwenye mid block. Wachezaji zaidi ya 6 wapo kwenye eneo lao wana defend, lakini yeye kaja kafunga bao. Kwa hiyo huyu ni mchezaji ambaye anaweza kuoffer solution kwenye mazingira magumu dhidi ya mpinzani ambaye ameamua kuwa compact. Sawa. Kwa hiyo Salifu Diarrassouba ni bonge moja la player, watu wamuangalie, na nimeshai kumtaja huko nyuma na leo namtaja tena, ni bonge moja la kwenye mechi zote mbili, na anafanikiwa kutoa tuzo ya man of the match katika mechi zote mbili. Sio, unanielewa vizuri? Yeah, kwa hiyo ni mchezaji ambaye alianza kuonyesha pale, na hapo ni debut season yake. Na hiyo mechi ambayo anafanya debut tu anakuwa man of the match. Baada hapo akaendeleza makali. Goli lake la kwanza anakuja kulifunga tarehe 2 Novemba mwaka 2019, ilikuwa ni dhidi ya Sol FC, akiisaidia timu yake kuweza kushinda kwa mabao 2-1. Si unanielewa? Lakini vile vile akaanza kuendeleza performance nzuri zaidi katika michezo inayofuata. Hiyo ilikuwa ni mechi ya 4 tu ya msimu. Anafanya hivyo mechi ya 7 dhidi ya Sports Club Gagnoa, anakuja anachukua man of the match yake ya pili baada ya kufunga goli pekee la mchezo. Hiyo ilikuwa ni mechi wiki ya 7 ya michuano ambayo anafanya balaa hilo, na akaja akaendeleza performance katika michezo inayofuatia. By the way, nafikiri katika mchezo dhidi ya FC Muna aliweza kupiga free kick ambayo ilizalisha rebound ikatumika vizuri na Bagate Selif ambaye aliweza kufunga bao na yani manake alitanguliza, make mechi ikaja ikaisha pia 3-1. Za kuwa na kwa sababu hiyo michezo hiyo ambayo nakutajia yote ilifanyika mwezi Disemba na namaanisha mwezi Novemba, na tarehe 10 mwezi Novemba pia alikuwa na performance nzuri sana dhidi ya Basam FC. Kwa hiyo katika huo mwezi Novemba alikuwa na performance ambayo iliweza kumfanya yeye kuweza kuchaguliwa mchezaji bora wa mwezi Novemba katika debut season yake, yani msimu wake wa kwanza akiwa na kikosi cha ASEC katika senior level, yani timu ya wakubwa, achana na academy, kwa sababu sisi nimekwambia amekuzwa pale na vitu kama hivyo. Na alikuwa na performance nzuri overall na kuishia kufunga magoli 5 na assist 7 kabla ya ligi kuweza kuhairishwa kutokana na uviko 19. Nafikiri na kujulikana msimu 2019-20 kwa vilabu vingi barani Afrika ligi ilisimama, na ASEC na maanisha na Ivory Coast ligi ilisimama mwanzoni mwa mwezi wa 3 tu.